Mluya, mkono juu, mikono juu.
Mikono hata mbona niweke mikono juu bwana?
Yaani nimepigiwa simu na majirani, matenants wamenipigia simu nikafikiri kuna kidini yao niko nayo, wamenisumbua na nilikuwa na usingizi imeshika tu huko hivi tu. Kumbe ni wewe ndio unaharibungu maua yangu. Yaani Mluya, hadi nikafikiri ni mbuzi za jirani zinakuja kuharibu maua zangu. Kumbe ni wewe ndio umekuwa ukiziharibu maua zangu. Kwa nyumba zote ni wewe ndio umekata maua. Hebu kwanza nikuulize, hizi matawi za hii maua yangu unafanyia nini?
Sasa wacha nikwambie kitu ya kwanza, mimi natembeanga na mic yangu.
Mm. Mm.
Sipendangi kusumbuliwa.
Mm.
Kitu ya kwanza yenye imefanya mimi nipende hii maua yako, wewe mwenyewe hata unaelewa uchumi ya nje vile hii, vile uchumi iko, uchumi ni mbaya.
Mm. Vile iko. Mm.
Mimi niliona kuliko nilikuwa naenda duka kununua tissue paper kila siku, kuliko nilikuwa naenda duka kuombaomba gazeti, kuliko nilikuwa nanunua mahindi kila siku, nikaamua ili nitumie hii maua yako.
Mm. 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 Mm.
Sasa itumie kwa ubaya, najua wewe mwenyewe unaelewa.
Mm.
Hapo uko na swali lingine.
Na kwa nini umechagua kutumia maua? Kwanza hii maua nikiangalia hivi inakaa soft sana. Kama unatumia kama tissue paper, inakung'arisha kweli?
Sasa umeona advantage ya hii maua, wewe kama landlord.
Mm. Mm.
Hii maua kitu ya kwanza iko soft.
Mm.
As compared vile natumianga msokoro, vile natumianga nyasi, vile natumianga gazeti.
Mm. Mm. Mm.
Unajua nyasi tumekuwa na challenges bwana. Kwanza shida hii plot yako haina nyasi, umeona? Lakini tena nyasi iko na disadvantage mo. Unaweza kimbilia hiyo chini kama mbwa na ipatikane tena.
Mm.
Kwa hiyo nyasi labda kuna siafu na tena ikuingi na ilete shida. Alafu sasa kitu ya pili yenye imefanya, nimependa hii maua yako juu muosho ni moja tu.
Mm.
Unajua muosho moja.
Ati mwosha moja?
Muosho ni moja tu.
Eh.
Ni ile nashika hivi alafu nafanya hivi. Hiyo ni mara moja.
Na kwa nini wewe Mluya usinunue tissue? Unajua kama hata ungekuwa unatumia ungekuwa unakula kama mboga juu hakuna kitu yenye Waluya wakulangi, ingekuwa afadhali sasa. Sasa mimi naona nikikuchukulia hatua. Mbona sasa wewe usinunue tissue?
Sasa mkubwa bwana wewe, mimi siwezi nunua tissue.
Mm.
Nimekwambia ni kitu ya kwanza.
Mm.
Pesa ya tissue inakuanga 30, si ndio?
Mm.
Hiyo nasiaga nayo korokoro tatu.
Mm.
Korokoro tatu hiyo nakula siku tatu.
Mm. Mm.
Pesa ya gazeti inakuanga ni 50.
Mm.
Hiyo ni korokoro tano.
Mm.
Hiyo ni siku tano. Hiyo ni siku tano.
Siku 5.
Alafu at least mahindi hii inaeleweka. Umeona mahindi inaeleweka juu mbona mahindi niseme inaeleweka?
Mm. Mm.
Mahindi inaeleweka juu sasa mahindi naweza kula yenyewe, alafu tena ni recycle nitumie msokoro tena instead ya tissue.
Mm. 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 Sawa sawa Mluya. Sasa wewe kabla nikuchukulia hatua, hebu unaweza jitetea. Mbona unasema shilingi kwani tatu imekuwa ngumu kupatikana mbona?
Sasa kitu ya kwanza yenye inafaa ujue, wewe mwenyewe hata inafaa ujue mwenyewe, maisha imekuwa ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Na.
Imekuwa tu juzi tu nikakuwa na demu yangu, tukaenda hoteli pale Rupa.
Mm.
So unajua Rupa penye iko?
Yeah.
Hapo juu.
Yeah.
Sasa mimi kwenda kwa hoteli unajua nilikuwa nimechanganya, nimekula vitu mingi bwana. Nilikuwa nimekula avocado, nimechanganya managu, nimekula ndizi, nimekula mahindi, na nimechanganya ugali ya kisiagi na ile ya industry.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Hiyo yote kwani wewe ni grinder?
Hakuna mambo na grinder. Sasa wacha nikwambie vizuri.
Mm. Mm.
Mimi kwenda kwa hoteli, kwenda kwa choo, sikupata kwanza tissue huko.
Mm. Mm.
Na at least nilikuwa nimetembea na spare part, nilikuwa nimevaa socks hiyo siku.
Mm.
Kwa bahati ya Mungu nilikuwa nimevaa socks.
Mm.
Ilibidi nikatumia socks moja bwana. Piga moyo mo.
Ati ulitumia socks?
Socks moja kupiga moyo moja.
Sasa inabidi sasa watu wachungu, ukienda date sasa na mrembo wako sasa mrembo wako achunguzaga kama uko na socks yote.
Itapita atakuwa anaangalia, lakini sasa uchumi tu ndio inafanya, hakuna kitu ingine.
Mm. Mm. Alafu nilisikia juzi umeshikwa tena, ilikuwaje?
Sasa wacha nikwambie story. Hiyo story buda, hiyo story haikuwa rahisi.
Mm. Mm.
Wacha kwanza nisaite matikaka ikae ango mzuri, si ndio?
Unaseti matikaka na unaharibu maua zangu. Endelea.
Wacha ikae tu hapo.
Eh.
Hapo iko sawa.
Eh.
Sasa wacha nikwambie wewe kama landlord.
Mm.
Umeona ile kitu iko?
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nimeenda choo ya town.
Mm.
Najua nyinyi wenyewe mnajua choo ya Kanjo.
Mm.
Choo ya Kanjo inakuanga aje? Unalipa 10 ndio uingie, si ndio? Sasa
Shilingi 10 ikakushinda.
haiko nishinda bwana.
Mm.
Nilikuwa nimekula excess. Unajua the high I input, the more I output.
Mm. Mm.
Sasa mimi kuingia kwa hiyo choo, kwa bahati mbaya sikuwa na tissue kwa mfuko, na as usual, uchumi vile ni mbaya, hata hizo macho za Kanjo siku hizi haweki tissue.
Mm. Mm.
Na nilikuwa tuna kama mask. Unajua mask za lazima ukuwe nayo.
Ukatumia mask tena?
Ili ukose kitu kingine lakini usikose mask kwa uso. Ilibidi nitumie mask bwana kama tissue.
Ukajipanguza na mask?
Nikajipanguza na mask bwana. Unajua sasa kutoka ilikuwa ngori.
Sasa hii yako imenishangaza. Mara unatumia mawe kujipanguza, mara misogoro, mara unajivurutia chini kama umbwa.
Ai. Hizo zinaitwa natural features or factors necessary for germination and output of input.
Na wewe uko sawa kweli uko nyuma ama uko?
Wacha kwanza nikwambie, ilibidi nikae kwa choo ya kanjo 5 hours. Nikapigia simu akina TJ Boy, Taikuni na Noisemaker. Na nikapigia tena na Ango, akasema waje waone kama watachanga wapuliza wakuja wanitoa.
Wakutoe.
Imagine nilitoka kwa hiyo choo, tumbo yangu ilikuwa imeshinda bwana nini? Tumbo yangu ilikuwa imeshinda ile ya nini, ile ya ngamia. Tumbo ni kubwa hata nikashindwa kubeba mwenyewe bwana.
Sasa ukafanyaje baadaye?
Baadaye ilibidi nikatoka, lakini sasa hii maisha mimi naona penye nimefika sasa, si ndio? Eti niwache kuwa Mkristo, nikuwe Muislamu. Na nikikuwa Muislamu najua itakuwaje? Mimi naanza kutumia maji bwana. Hii story hii maisha nyingine imekuwa ngori.
Sawa sasa Mluya, mpaka hapo sasa wacha nikusamee tu, nimekuwa
Sasa utanipunguzia rent ama nini?
hapana, nakusamea tu lakini maua zangu usikate tena.
Lakini nilikuwa nakuomba hivi, panda at least maua ikuwe mingi bwana, sasa kwa nahangaika.
Hapana, hiyo ni mchezo sasa, hapo nitakufukuza.
Iko sawa.
Haya, sawa sawa Mluya, na usirudie tena.
Wacha kwanza.